Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Hajashinda kwa KO, lakini kwa upande wa Kaoneka ameshinda kwa KO 6 bila shaka yoyote, lakini kumbuka kwa
Daudi namleta sasa Red Corner kutoka Morogoro, Msamvu mpaka Songea, Ruvuma, Karim Mandonga.
Songea, mambo vipi? Eh bana, kuna kitu kimoja mimi nataka mnisaidie, au sio? Na kuwa na Mandonga, au sio? Mimi nataka tuseme wote wote. Sijasikia bado, sijasikia bado. Songea, watu tupo wengi. Mtoto wa nyumbani, watu tupo wengi. Nataka nisikie kelele kwa Mandonga.
Woyo. DJ, twende kazi DJ.
Twenzetu DJ.
DJ Singeli.
Nakubali DJ. Ebana, Songea.
Yo, twende. Asante sana Anthony Ruta. Anthony Ruta.
Tulia, tulia, tulia.
Mabondia wote wawili tayari wameshaingia kwenye ulingo. Muda wowote kuanzia sasa tutashuhudia pambano la raundi 6. Karim Mandonga mwenye bukta nyekundu, red corner, lakini na atacheza dhidi ya Shaban Kaoneka mwenye bukta nyekundu yenye ufito wa blue. Raundi ni 6, super middle, kilo 76. Referees Anthony Rutagambwa atasaidiwa na Teresia Kapinga, Rajabu Mhamila na Rajabu Homera.
Ah, nipisheni kama tayari hapo.
Mpo tayari? Mpo tayari?
Mwache kwanza, utamvua asanarudi. Ah, njoni. Umecheza raundi ngapi? Raundi ngapi umesaini? Haya. Angalia nini hapo? Ni pambano letu la raundi 6. Kupigana dakika 3, dakika 1 ya kupumzika.
Shabani Kaoneka hapa tunataka mawe, ngumi. Mandonga tunataka ndonga zenyewe. Nahitaji ndonga zenyewe, sio ndonga. Sawa sawa. Mchezo mwema.
Haya, Anton Ruta referee akitoa maelekezo kwamba sawa Mandonga, tunataka ndonga zenyewe sasa.
Yaani unajua nini?
Ile
Unajua siku zote usiku wa deni wala uchelewi kukucha babu. Yaani mapema tu. Yaani kwamba tulikuwa tunapiga mwezi, miezi, kaja siku. Sasa ibaki masaa, sasa hivi ibaki sekunde. Kwa hiyo sasa hapa utavuna ulichokipanda.
Hakika huyo ndio Shaban Kaoneka, bondia kutoka pale Mbagala. Raundi ya kwanza. Nini ambacho kinaenda kutokea? Pambano ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu zaidi kati ya Karim Mandonga na Shaban Kaoneka. Angalia jabu yake ikiwa inaanza kwenda, lakini kumbuka tu nikwambie kwamba Shaban Kaoneka ni bondia ambaye ana uzoefu, na hapa Karim Mandonga anataka kuonesha ni kwa kiasi gani hasa pengine anaweza akawa wakavunja huo mwiko au akaendelea kumsafisha Shaban Kaoneka. Angalia miili yao, je, ipo tayari? Aidha ni Mlimila kwa namna ambavyo ukiwatazama wote wawili.
Yeah, of course, wote wanaonekana kuwa kwenye hali nzuri mpaka sasa, na ukiangalia kwenye hizi sekunde chache ambazo tumeshuhudia hii fight, ni kama tahadhari imekuwa kubwa sana kwa kila upande. Karim Mandonga ameanza kwa spidi ya chini sana, lakini pia kwa upande wa Shabani Kaoneka naye ameanza kwa spidi ya chini sana, na kila mmoja anajaribu kuitumia jab yake ili kugundua tabia za mpinzani, kwa sababu jab ndio chombo ambacho kinaweza kukuambia wewe tabia za mpinzani wako ni zipi.
Stop, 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 stop.
Kwa baada ya hapa sasa utajua okay, kumbe huyu nikipiga jab ana move kushoto, nikipiga jab kuna unampiga mitego ambayo utampata. Kwa ukiangalia mpaka sasa ngumi ambayo imekuwa active sana kwa upande wote ni jab, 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 kila mtu akitumia jab yake kujaribu kupima ama kugundua tabia za mpinzani wangu ni zipi ili kuzitumia against yeye mwenyewe.
Haya, kikaacha tuangalie Mandonga akitumia jabu yake na akionekana kwamba kuwa sharp kwa kitu ambacho amekionyesha hapo, lakini vile vile akiwa na tahadhari kubwa sana kwa namna ambavyo anapambana na Kaoneka. Kaoneka yeye mwenyewe kimwangalia kutokana na uzoefu wake, pia anaendelea kupima, je, ile punch uzito wa Mandonga ni nzito kiasi gani, inafika kweli kweli ama la? Dula, pambano lako hili, mbona kimya?
Hapa naliangalia, nipo hapa naliangalia na mwangalia bwana Mandonga. Mandonga mtu kazi, mpaka nasema Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo leo akipigwa hapa Mandonga mimi naona atakuwa anaondoka na gari ya saa 9 usiku. Sidhani kama anaweza akakaa atasongea kama atamuelewa. Kwa hiyo hapa Mandonga atakiwa apambane ashinde.
Haya,
Ila akishinda najua atakamata maiki atatuletea tena kelele mjini hapa.
mimi nategemea lolote lile. Mandonga anaonekana kwamba kuwa na jab nzuri sana, anaweza kapiga.
Ana discipline ya mchezo leo nzuri kuliko ile iliyopita.
Na ametulia sana, ametulia.
Haya, acha tuangalie nini ambacho kitafuata. Kumbuka kwamba ule urefu ambao anao Kaoneka na uzoefu wake amekuwa ni mzuri sana, hata kama haendi mara nyingi, lakini akirusha anahakikisha kwamba punch yake inafika kwenye eneo ambalo ni sahihi, kitu ambacho kwa Karim Mandonga bado sijakiona, pamoja na kuwa na utulivu wa namna yake, lakini huoni zile punches ambazo zimefika kwa Kaoneka. Aidan.
Yeah, uko sahihi. Huko sahihi mpaka sasa hivi bado hakujawa na punches nyingi sana kwa pande zote mbili, of course kwa Karim Mandonga, lakini pia kwa Shabani Kaoneka.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Ingawa kuna kitu nimegundua, Shaban anaonekana kuwa na uppercut ya hatari sana ya mkono wake wa mbele na hook, left hook na uppercut ya mkono wake wa mbele ni hatari sana. Nimeona kama mara kadhaa hivi Mandonga alikuwa akiingia kwenye punching range anajaribu kuingia na uppercut ama hook ya mkono wake wa kushoto, ambazo bahati nzuri kwa Mandonga zilikuwa zina miss. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni mimi nilivyoona moja kati ya mambo ambayo tayari seconds wa Mandonga inabidi mwambie hayo makini na uppercut ya mkono wa mbele ya Kaoneka, lakini pia left hook yake kama akiwa anajiachia inaweza kuwa ni hatari sana kwake yeye.
Haya, round ya kwanza ikiwa imekamilika, huyu hapo ni Kaoneka akipata maelekezo kutoka kwenye kona yake.
Na huyo ni Mbaruku Hel wa timu Ndota kule Gongo la Mboto, ambaye pia ni kocha wa Magambo Christopher ambaye alimpiga Mandonga mwezi wa 3 mwaka huu.
Second nje ya ulingo, msaidizi nje ya ulingo.
Kwa hiyo inawezekana kisasi kiskambi ni ile ile. Haya, round ya pili tuone Dula anategemea nini?
Naam.
Hapa ninachokiona hapa, kwa sababu Shabani Kaoneka unajua kuna ngumi kama kuna 1-2 pale alipiga.
Naam.
Sasa hajairudia tena. Tuangalie kwa sababu ilimshtua Mandonga.
Hata akirudia tena kwa Mandonga inaweza ikawa ina madhara. Maana kuna mechi moja ilichezwa juzi Chanika kati ya Madam Ugo na Saidi Mbelwa.
Karim Mandonga amechanganya na watu wanaibuka na shangwe hapa.
Kwa hiyo sasa watu waangalie nini kinachotokea mbele ya safari. Ila Shabani Kaoneka akiendelea kustua mikono yake kama mara ya kwanza, anaweza akapata matokeo chanya.
Haya,
Lakini akiendelea kusizi hivi mikono yake tena kama anavyokwenda hivi, anaweza akapata matokeo tofauti.
Karim Mandonga inaonekana pia ni kama hataki kurudia makosa ambayo yalipatikana kwa Magambo Christopher. Angalia hapa kati ya unaoizungumza,
Umeona hiyo uppercut, hiyo ndio ninayozungumza. Uppercut ya mkono wa mbele ya Kaoneka ni hatari sana. Kwa hiyo Mandonga lazima hawe makini sana kuikataa hiyo uppercut na left hook pia ya Kaoneka.
na kwa kumbukumbu zilizopita kwenye mchezo uliopita naweza kusema kwamba kidevu chake kilishindwa kuvumilia. So na hapa kati inaenda moja kwa moja kwenye eneo la kidevu.
Naam.
Kwa hiyo kama asipokuwa makini na kujua udhaifu wake uko wapi, Mandonga ameonyesha namna gani hasa kwamba Watanzania wamwamini, acha na mimi niwaoneshe kile ambacho mmeniamini kwenye ulingo huu hapa wa Majimaji Songea. Ni muda wa kurejesha heshima.
Na tukiacha yote mpaka sasa hivi katika upande wa boxing Mandonga ameiteka. Yaani ana washabiki kupita maelezo. Kwa sababu hata kwenye simu yangu mimi nikikaa kwenye mitandao yangu ya Instagram, Facebook na kadhalika, unakuta kila mtu anamuongelea Mandonga. Kwa hiyo ni muda wake, ni wakati wake.
Karim Mandonga na score tena. Meland punch ambayo imefika kwa Kaoneka eneo la uso lile, na anaendelea na kama Kaoneka hivi ameanza kuingiwa na ubaridi, lakini na yeye pia utulivu bado upo bila shaka yoyote. Sijaona zile body punches kutoka kwa mabondia wote wawili, wote wamekuwa wakiangalia namna gani hasa jab zao zikifika kwenye maeneo ya uso. Aidan.
Na mimi nafikiri sio kwamba Kaoneka ameingiwa na ubaridi. Yaani plani yake ni kwenda kumfanya Mandonga awe mtu wa kwanza ku act, afu yeye ana react kwa counter, either ni kwa uppercut ama kwa left hook ama kwa ngumi nyingine ama cross. Kwa hiyo ameingia kuwa mtu wa pili, yani anamwacha Mandonga act, awe mtu wa kwanza ku act, afu yeye ana react kwa counter punches. Kwa hiyo ni kama mitego anamtegea Mandonga ambayo so far of course haijanasa, lakini nafikiri kama Mandonga atakuwa makini basi kuna uwezekano anza hiyo mitego ikamnasa na ikamletea madhara.
Haya, Karim Mandonga dhidi ya Shaban Kaoneka, raundi ya pili. Hapo ni bondia kutoka Morogoro dhidi ya bondia kutoka pale Dar es Salaam, Mbagala. Na tazama
Break. Chia.
upepo pia upo.
Hii mechi bana, mimi naiangalia kama kuna mechi moja juzi ilichezwa kati ya Madam Ugo na Saidi Mbelwa. Nadhani ilichezwa pale ukumbi wa Butiama nyumbani kwa Siro. Umeona Chanika. Na mechi ilikuwa kama hivi, ilikuwa slow sana. Kwa hiyo ngoja tuone hapa kitachokuja kutokea ni nini. Mwisho wa siku hapa ikifika raundi ya 4 ya 5 watabaki watakumbatiana tu mwanzo hadi mwisho.
Raundi ya pili imemalizika.
Haya, Mandonga yeye akitoka ananyosha mikono kwa mashabiki wake kuonyesha jamani, bado nipo hai, wanaendelea kucheza na jukwaa kwa sababu ana mashabiki wengi hapa. Na hata wakati anaingia ulikuwa unashuhudia namna gani hasa watu walivyoibua shangwe, lakini angalia hiyo.
Hizo counter ndo ninazozungumza, yani anachokifanya Kaoneka ni kumtegea mitego, anamwacha Mandonga awe mtu wa kwanza kufanya move ya kushambulia, then yeye anamcounter either kwa left hook ama cross ama hiyo uppercut ya mkono wake wa mbele. Kwa hiyo ni jambo la kona ya Mandonga kumwambia Mandonga akiwa anaingia kwenye punching range kwenda kurusha ngumi awe mwepesi kwenye kuretreat kutoka kwa haraka, kwa sababu ukiwa unapigana dhidi ya mtu ambaye ni counter puncher mzuri,
Msaidizi Kapinga.
Out, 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 out.
moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kufanya ni uharaka wako kwenye kutoka kwenye range kuharaka, ni kuingia kwenye range ya kupigana, ukitupa ngumi basi make sure unatoka kwa haraka, kwa sababu ukichelewa inakuwa ni rahisi kwa mpinzani wako kuweza kukukamata kwa counter punch.
Haya, mchezo ambao kwa kiasi kikubwa si kwamba una spidi ya namna yoyote, mabondia wote wawili. Karim Mandonga huyo kubadilishana ngumi
Sasa hii Mandonga atakuja kupotea kwamba alivyokurupuka, bora angecheza kama mara ya kwanza, kwa sababu Kaoneka ana pakati fulani uliokuwa unaizungumzia.
Naam, ana uppercut,
Naona pale imemkuta kama alicheza hivi kidogo.
naam.
Sasa ngoja tuone
Ana
hiyo hapo
ni wapi, unaona?
uppercut ya hatari sana ya mkono wake wa kushoto.
Yeah. Unaona?
ni ile ambayo ulikuwa unaizungumza Aida, ni ile ngumi yako.
Unaona vipi? Umeona counter hizo? Hata shida
Hiyo uppercut hizo zina miss. Sasa Mandonga inabidi awe makini.
ikinasa.
Kwanza kidevu chake muda wake kiwe chini, kwa sababu ukiangalia kuna muda amekuwa akikifungua kidevu, kwa hiyo inakuwa ni hatari kwake, hasa kwa mtu ambaye tayari kasha kuonesha kwamba moja kati ya ngumi zake za hatari ni uppercut yake.
Haya, Karim Mandonga dhidi ya Shaban Kaoneka wanaoneshana kazi, pambano ambalo lilisubiriwa kwa hamu zaidi, lakini baada ya hapa ni ile main card au pambano kuu la usiku wa leo, Selemani Kidunda dhidi ya Eric Katompa, mkanda wa WBF Intercontinental. Tutashuhudia. Haya, tafuta pumzi kidogo. Watu wanashangilia hapo, Mandonga wakiendelea kumpa support au kumuunga mkono kwa kile ambacho anakifanya, lakini Shaban Kaoneka kwa uzoefu wake na shangwe kama hizi inaweza kuwa ni jambo la kawaida tu kwake, wala haimtoi kwenye reli, unaweza kusema hivyo.
Naam. Na ndio maana ya experience pia. Experience huwa inamata sana kwenye nyakati kama hizi.
Oh, hapo kati hiyo, hapo kati ambayo imemkuta Karim Mandonga, na moja kati ya kitu ambacho ulikuwa unakizungumza Aidan Mlimila,
Naam. Naam.
kimetokea.
Naam, bahati mbaya sana bado nafikiri sijui shida ni nini, lakini ni kama kona ya Mandonga imeshindwa kuona hizo, kwa sababu moja kati ya mambo ambayo huwa inafundishwa kwa nyinyi seconds na bondia ukiwa unapigana, jambo la kwanza kulisoma kwa mpinzani wako, usoma zile ngumi zake za hatari.
Yes.
Yani yeah, ni hatari kwake.
Yeah, lazima ujue ngumi gani ambaye ana hatari.
Yeah, sasa ukiangalia
Kama hapa Tanzania kuna kama Cheka tunajua ngumi zake ni 1-2.
jab na close.
Yes.
Yeah.
Bas. Tukija Rashidi Matunda ni hapa kati.
Now.
Akipiga hapa kati ni hapa kati kweli.
Naam.
Ukija Kalama Nyilawila ni left hook akipiga, kwa sababu Kalama Nyilawila ashai kumpiga left hook maneno uswadi.
Naam, inanasa. Naam.
Maneno uswadi akalala hapo hapo. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo sasa. Hapa mpaka sasa hivi Mandonga timu yake inashindwa kujua ni ngumi gani ina madhara kwake yeye.
Ngumi za hatari.
Na Shabani Kaoneka ashajua ni hapa kati tu.
Naam.
Iwe ya kushoto iwe ya kulia, lakini hapa kati.
Naam.
Yes.
Uppercut, yeah.
Kwa hiyo hii wasipokuwa na makini muda wote kinachotokea, kwa sababu Mandonga kidogo inaonekana miguu yake kama haina nani sana, kila akipigwa kitu anatetemeka.
Miguu imeanza kukataa. Ukiangalia miguu ya Mandonga ni kama imeanza kukataa. Hata akiwa anatembea hapo kwenda kwenye kona.
Raundi
Haya,
Unaona kwa kiasi fulani miguu inaanza kukataa.
imemalizika.
angalia hapo, unasema alihepa hiyo, alikwepa vizuri na yeye akatupa na akarudi nyuma Karim Mandonga, lakini kuna moja hiyo hapo ambayo alikutana nayo counter punch kutoka kwa Shaban Kaoneka, lakini nini ambayo nataka kuzungumza Aidan?
Naam. Naam. Naam, nasema ni plan ya Kaoneka kwenye hii fight ni kwenda kuwa counter puncher zaidi. Yaani anamwacha Mandonga awe anakuja akiwa anafanya tendo la kushambulia, anajifungua, anaifungua guard na yeye anamcounter hapo hapo, either kwa close ama hook au uppercut ambazo tumeziona baadhi zikitua na baadhi zikimisi pia.
Kona yake ikijaribu kutoa maelekezo ya kutosha, lakini vile vile naam,
Lakini mimi ninachokiona kama Shabani Kaoneka angeamua kufanya kitu kama ambush
Wasaidizi nje ya ulingo.
Naam.
kwa raundi moja, kuna majibu angepatikana, angetega ambush kwa raundi moja, kwa sababu
Second Anthony.
Mandonga bendera ya kuzimu, bango hilo likiandikwa na Karim Mandonga ameingia kwa namna gani hiyo hapo tena ile hapa kati ambayo anazidi kuitafuta Karim Mandonga naye anashambulia, ni kama imefika, wamebadilishana ngumi. Karim Mandonga anashambulia pia kwa mara nyingine kwa ukaribu zaidi, kuweka mbali Shaban Kaoneka, sio kwamba kaa mbali ili niendelee kutumia jab zangu. Oh, Karim Mandonga! Oh! Oh! Ni nini kimetokea kwenye canvas na ni knockdown.
Of course ni knockdown kwa sababu ilitokana na ngumi halali, lakini kosa ambalo amelifanya Kaoneka, alikwenda kumshambulia mtu ambaye yuko chini, ambapo kisheria ni kosa.
Pale Shabani Kaoneka kachemka.
Kwa hiyo hiyo ni adhabu. Yaani ametoka kutoka kwenye Naam.
Karim Mandonga yupo kwenye matatizo. Karim Mandonga hapa ni vitendo dhidi ya maneno yake yeye mwenyewe ambayo alikuwa akiyazungumza.
Hapo inaonekana Mandonga shakata mpaka dakika hiyo.
Sasa hapa uko wapi?
Mandonga shakata.
Karim Mandonga hali yake ipo ngumu.
Mandonga.
Karim Mandonga anaingia kwenye matatizo. Pengine ule mtumbwi wa vibwengo ambao alikuwa anauzungumza pengine labda unaanza kumweka mbali zaidi na yeye.
Na shaka yangu kubwa, muda uliobakia ni mwingi sana. Sasa bado nina shaka kama Mandonga ataweza kuvumilia.
Karim Mandonga kukutana hapa kati nyingine. Karim Mandonga kwenye matatizo. Karim Mandonga, Karim Mandonga, Karim Mandonga anataka kuinuka. Karim Mandonga anasema mimi bado. Karim Mandonga anahesabiwa. Karim Mandonga anahesabiwa. Mandonga anasema bado nipo. Safari sikubali. Safari sikubali. Karim Mandonga yupo kwenye matatizo, lakini miguu yake ukiangalia ni kama haitaki kabisa, inamsaliti. Anaenda kwenye neutral corner, huku Shaban Kaoneka ameona kwamba ni nafasi pekee ya kumaliza hili pambano.
Kwa sababu
Karim Mandonga yupo kwenye hali ngumu.
jana
Karim Mandonga yupo kwenye hali ngumu. Angalia sura yake inaeleza kila kitu.
Na ukiangalia sura ya Mandonga ni kama tayari imekubali.
Sura ya Karim Mandonga, Karim Mandonga kwa mara nyingine tena.
Oh, Anthony Ruta anamaliza pambano.
Pambano limeisha. Pambano limeisha.
Karim Mandonga yuko hoi. Karim Mandonga anayumba, haelewi. Karim Mandonga kama haelewi, lakini huku Kaoneka yupo kwenye kona yake akiendelea kusherehesha.
Na
Ule mtumbwi wa Kibwengo uko wapi? Je, yale maneno ambayo ulisema kwamba tutafika hapa kwa ajili ya kumchimbia kaburi na kumchinja Kaoneka yako wapi Karim Mandonga? Karim Mandonga hoi.
Mimi bwana, ndugu yangu, siku ya jana kipindi natoka Dar es Salaam nakuja Songea, nilikuwa nabishana sana na ndugu yangu pale ambapo nani
Hii ni kwa mara nyingine tena. Shaban Kaoneka anaonekana Madi.
Laisa Manzese Madi, tumebishana sana kwenye ulingo, kwenye ndege ninakuja huku nikamwambia
Nini ambacho unaweza kuzungumza Aidan Mlimila?
na hii ndio yes, ilikuwa
muone ile punch ya kwanza unaiona eh?
ni right huko ambayo ilitua mara kwanza ikampeleka chini Mandonga, mara baada ya kunyanyuka kutana na left huko nyingine ikanasa kwenye jaw.
Karim Mandonga sijui nini ambacho atawaeleza, labda kwa sababu Watanzania wamemzoea kumuona kwenye hali ya kushindwa, kwa hiyo labda umaarufu wake utaendelea kusalia pale pale.
Na mwanzo wa matatizo ilikuwa ni left hook ambayo ilitua kwenye eneo baya la taya. Baada ya pale ni kama imemletea madhara na kumfanya Mandonga achelewe kulikava kwa haraka.
Mashabiki wake wamebaki na ile Mandonga bendera ya kuzimu. Oh, wamekaa chini na wenyewe hoi vile vile, lakini wakuangua vicheko wamecheka. Lakini ukiangalia sura yake hapo hana la kusema.
Naam, Mbaruku Heri, kocha wa Kaoneka anampiga Karim Mandonga mara ya pili mfululizo.
Nini ambacho unazungumza Aidan?
Alimpiga pale Morogoro mwezi wa tatu akiwa na Magambo Christopher, anampiga Mandonga leo kwa technical knockout tena akiwa na Shabani Kaoneka.
Labda nini Mandonga apewe nafasi nyingine. Twende moja kwa moja tukasikie.
Shabani Kaoneka. Ni I say Mandonga, pole, baadaye nitakuita pembeni. Nitakuita pembeni baadaye.
Mnaweza mkasema Dula ulikuwa ni shabiki wa Mandonga, hebu eleza wewe ni shabiki wake, tuambie.
Naam, ilikuwa ni big right hand, ilikuwa ni left hand kubwa ikinasa kwenye jaw.
Mimi ni nicheke.
Baada ya pale, mara baada ya kuenda chini kwenye canvas akawa ameshindwa kulikava kwa haraka, ikampa fursa Shabani Kaoneka kwenda kufanya finishing, kwa sababu tayari Kaoneka alikuwa bado hajarejea kwenye utimamu wake wa kawaida.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.